بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam li Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, tuendelea na masail yanayofungamana na nia katika swala. Leo biidhnillah ta'ala tukiwa tuanza na masala hal yumkinu an yusalli rak'atayn biakthari au biakthara min niyatin. Je, yajuzu kwa mtu kuswali rakaa mbili lakini ndani yake akaweka manuizi zaidi ya moja, akanuia kuwa hizi rakaa mbili ni kwa ajili ya kwa mfano duha kabisa, ni tahiyatul masjid kabisa, kwa mfano ndani yake ni rak'atayil wudhu. Je, yajuzu kuwa zile rakaa mbili apate thawabu ya kunuia sunna kadhaa ndani ya rakaa mbili? فيما يتعلق بتداخل العبادات فالضابط في ذلك أنه إذا كانت العبادة ليست مقصودة لذاتها فإنها تدخل مع غيرها. Kuna hii dhabit muhimu sana, ukielewa utafahamu masaili yanayofungamana na ibada moja kuingia ndani ya nyingine. Ikiwa ile ibada haikusudiwi kwa dhati yake, ikiwa ibada haikusudiwi kwa dhati yake, basi yawezekana kuingia pamoja na nyingine. Mithalu dhalika, tupige mfano ili tuelewane. Tahiyatul masjidi laysat maqsuda lidhatiha, rakaa mbili za tahiyatul masjid hazikusudiwi kwa dhati yake. Bimaana akiingia mtu msikitini kwa mfano asiswali tahiyatul masjid, bali aswali rakaa mbili za qablia. Je, itajuzu kwake yeye kukaa msikitini? Naam, yajuzu, kwa sababu kinachotakwa kwako wewe ni uswali rakaa mbili ndio ukae, yani usikae kabla ya kuswali rakaa mbili. Ziwe zile rakaa mbili makusudio yake ni tahiyatul masjid, au ziwe rakaa zile mbili makusudi yake nini? Ni qablia, yatosheleza kusimamia tahiyatu almasjid. Nafikiri naeleweka hapo. Kwa hivyo tahiyatul masjid hazikusudiwi kwa dhati yake, fa innaha tadkhulu ma'a ghayriha kasunnati ratiba, yaingia pamoja na nyingine kama sunna ya ratiba. Fa idha dakhalta almasjida li salati adh-dhuhri fa innaka tusalli rak'atayn tanwi bihima السنة الراتبة وتنوي تحية المسجد. Kwa hivyo ukiingia msikitini kwa mfano kwa ajili ya kuswali swala ya dhuhuri, ukifika bado swala ukaamua kuswali rakaa mbili za kablia ya dhuhuri kwa mfano, rakaa mbili, bali waweza kunuia manuizi mawili. Mwanzo wanuia kuwa ni rakaa mbili za kablia ya dhuhuri, kisha ndani yake pia ni tahiyatu almasjidi. Katika hali kama hii utapata thawabu ya kuswali kama swala mbili katika swala moja, na hii ni katika faida za nia. طيب، فإذا نويت تحية المسجد والسنة الراتبة حصل لك صلاتان بركعتين. Ukinuia tahiyatul masjid katika ile sunna ratiba utapata thawabu ya swala mbili katika raka mbili peke yake. Wa idha tawadhata, kwa mfano sasa umetawadha, wa ataita almasjida, ukaja msikitini, tanwi sunnata ratiba, ukanuia sunna ya ratiba, wa tahiyat almasjid ya pili, wa rak'atay alwudu, ngapi hizo?
Tatu. Yahsulu laka thalath salawat birak'atayn. Fahadhi min fawaid an-niyya. Hapo utapata swala tatu katika rakaa mbili peke yake, na hii ni katika faida ya nia. Na sio kila mtu ambaye ana istihdhar ya mambo kama haya makubwa. Kwa mtu anapotaka kuswali mwanzo afikirie, ikiwa yuingia msikitini basi tahiyatul masjid si swala maksuda lidhatiha, swali ile qablia yako unaoiswali kwa mfano, kisha pale pale ndani weka manuizi ya kuwa kabisa nini ni tahiyatul masjid, na ikiwa watoka kutawadha pia weka manuizi kuwa ni rak'atai alwudhu. وكذلك إذا توضأ الإنسان للضحى وصلى ركعتين ينوي بهما ركعتي الوضوء وركعتي الضحى يحصل له صلاتان بركعتين. كذلك akitawadha mtu kwa ajili ya kuswali salatu dhuha na yotoka kutawadha, aweza kunuia pale ndani salatu dhuha kabisa rakaa mbili za nini za udhu, ikawa atapata ajiri yake swala mbili katika rakaa mbili peke yake. وهذا الحكم فيما إذا كانت العبادتان غير مقصودتين، kwa zile ibada mbili hazikusudiwi zote pamoja. Amma idha kanat alibadatan maqsudatayn, ikiwa ibada zote mbili za kusudiwa, fala yasihhu tadakhul alibadati fihi, katika hali kama hii haiwezekani kuingiliana ibada hizi mbili. Nini maana haya maneno? Mithalu dhalika, tupige mfano ili tuelewe. Insanun fatathu sunnatu alfajri hatta tala'at ash-shams, Muislamu amepitwa na sunna ya kabla alfajiri, baada ya salatu alfajiri mpaka jua limechomoza, hajalipa ile swala yake raka mbili, sababu sheria ruhusu kuilipa. Wajaa waqtu salati ad-duha, ikaja wakati wa swala ya duha. Fahuna la tujzi'u sunnatu al-fajr an salati ad-duha, katika hali kama hii haitoshelezi sunna ya alfajiri ukiwa wailipa eti ndani yake pia unuie sunna ya duha. Wala duha an sunnati alfajr, wala duha rakaa mbili za duha kwa mfano hazitoshelezi sunna ya ile alfajiri ambayo uliikosa. Wala aljam'a bainahuma aidan, huwezi kukusanya baina hizi mbili kadhalika. Hii haisimamii hii wala hii haisimamii wala hazikusanyi pamoja. Limadha? Lianna sunnata alfajri mustaqilla wa sunnata ad-duha mustaqilla, kwa sababu hizi ni sunna mbili tofauti. Ile sunna imekusudiwa kwa ajili ya duha na hii ni sunna imekusudiwa kwa ajili ya qablia alfajiri. Tofauti na tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid haikuwekwa ni swala maalum, bali rakaa mbili zozote unaziswali waruhusiwa kukaa msikitini. Nafikiri naeleweka hapa. Ama rakaa mbili za udhu si kuwa eti ni imewekwa ratiba lazima pale baada ya udhu kwa mfano kuna ratiba fulani ya rakaa mbili makusudio yake kwa dhati yake ni la, bali mtu akiswali rakaa mbili zozote zatosheleza, ni kama sawa sawa na nini na kuwa ameswali rakaa mbili za udhu. Nafikiri hapa naeleweka. Tofauti na hapa, sababu rakaa mbili za kabla alfajiri zimekusudiwa kwa dhati yake kuwa zimewekwa kwa ajili ya kabla alfajiri, na rakaa mbili za dhuha zimewekwa kwa ajili ya dhuha. Kwa hivyo katika hali kama hii hizi mbili haziwezi kuingiliana. Tofahamiana sijui. Mfano wake tena, mtu adaiwa kwa mfano ibada ya saum, adaiwa Ramadhani na imefika siku ya Arafa, akasema mimi leo nafunga nalipa Ramadhani, kisha hapo hapo nafunga Arafa. Zitaingiliana hizi mbili? Haziingiliani, kwa sababu Arafa yakusudiwa kwa dhati yake na ile pia yakusudiwa kwa dhati yake. Tuelewana sijui? Lakini kwa mfano imeangukia Jumatatu. Jumatatu si saumu inayokusudiwa kwa dhati yake, mtu akitaka yafunga ni sunna mustahabba. Ikaangukia Arafa, yule mtu akatia manuizi kuwa leo kwa sababu ni Jumatatu mtafunga hii ya Jumatatu kabisa ni Arafa, atapata ajira ngapi? Mbili. Nafikiri iko wazi inshallah. Tayib.
Hapa katika masala ya dhuha na swala ya qablia ya rakaa mbili za alfajiri, fala tujzi ihdahuma 'an al-ukhra, mojawapo haitoshelezi nyingine. Wakadhalika idha kanat al-ukhra tabi'atun lima qablaha fa innaha la tatadakhal. Kadhalika hii ikiwa ibada moja yafuata nyingine, haziwezi hizi mbili kuingiliana. Kivipi? Kwa mfano, law qala insanun ana uridu an anwiya bi salati al-fajr salata al-fariidha war-ratiba. Kwa mfano asema mimi nanuia rakaa mbili za swala ya alfajiri kabisa, ndani yake nanuia swala ya sunna ya qablia alfajiri. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ya qablia yafuata ile faradhi, ile ya qablia ya alfajiri yafuata ile faradhi, alafu pia zote mbili za kusudiwa kwa dhati yake, na hii ni faradhi na hii ni sunna. Kuziingiza pamoja hapa haiwezekani. Qulna la yasihu hadha lianna ar-ratibata tabi'atun lis-salati fala tujzi'u. Na ndiyo maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akaenda kwa kauli ya kuwa mwenye kufunga sita na bado yuadaiwa katika Ramadhani, saumu yake ya sita haisihi. Kwa nini? Asema kwa sababu saumu ya sita yafuata Ramadhani, na yule ambaye adaiwa katika Ramadhani haisabiki tayari amefunga Ramadhani. Na Mtume sana anasema man sama Ramadhana thumma atba'ahu, umeona, amefunga Ramadhani kisha akafuata. Kwa hivyo kile kinachofuata ni mpaka hiki cha mwanzo kifanya nini? Kikamilike, kimalizike. Kwa hivyo hawezi kufunga sita. Hii ni kauli katika kauli za wanavyuoni, hawezi kufunga sita mpaka mwanzo wamalize Ramadhani. Ikiwa wadaiwa siku 10, mwanzo funga zile siku 10 zako umalize, kisha funga sita. Taib, ikiwa ishapita ni Ramadhani nzima nadaiwa, nikifunga Shawwal yote itatoka, خلاص hukuandikiwa ya kufunga sita, hukujaaliwa, na Allah atakulipa kwa nia yako. Maadamu nia yako ulikuwa utakufunga, Allah atakulipa kwa nia yako. طيب، قال السيوطي نقلا عن النووي، السيوطي أنكوك تقول الإمام النووي يسمى السنتين إذا لم تدخل إحداهما في الأخرى لا ينعقد التشريك بينهما. Sunna mbili ikiwa moja haiwezi kuingia kwa nyingine, haiwezekani kuziswali kwa nia ya hizi mbili kwenye raka mbili mara moja, haiwezekani. Kasunnati dhuha wa qada'i sunnati al-fajr, akatoa mfano kama sunna ya dhuha na kulipa sunna ya qabliyatul fajr, bikhilafi tahiyati al-masjid wa sunnati adh-dhuhri mathalan, kinyume na tahiyati al-masjid na sunna ya qabliyatu adh-dhuhr. Kwa mfano mtu ameingia msikitini, lianna tahiyata tahsulu dhimnan, kwa sababu tahiyatul masjid yapatikana dhimnan. Muhimu hiyo raka mbili ndani yake kuna nini? Kuna tahiyatul masjid. Tayib, tuje kwenye masala ili tuone kama tumeelewa haya tuliyozungumza. Kwa mfano mtu akatufu katika al-Kaaba taufa, akimaliza ya saba, udhina li salati al-fajr, ikaadhiniwa kwa ajili ya salati al-fajr. Je, akiswali zile rakaa mbili za qabliyatul fajr zitamtosheleza na rakaa mbili za tawaf? Naam, umeelewa masala. Kuna rakaa mbili za tawaf na hapa kuna rakaa mbili za qabliyatul fajr. Je, hizi zaweza kuingiliana? Akaswali rakaa mbili kwa nia ya rak'ati tawaf na kwa nia ya rak'atay qabliyatul fajr. Naam, ما الحكم في هذا؟ تفضلوا يا جماعة، تفضل. Hazingiliani kwa nini?
مقصود لذلك.
مقصودة لذاتها. ايش المقصودة لذاتها؟
صلاة الفجر
قبلية الفجر مقصودة لذاتها. ها؟
الفجر وقبلية.
لا tuzungumzia qablia sisi. Kumeadhiniwa kwa ajili ya salatu al-fajr, na yeye ana amaliza tawaf. Je, rakaa mbili za tawaf zaweza kuingiliana na rakaa mbili za qabliyatul fajri? Hadha huwa swali. Si rakaa mbili za alfajiri faradhi, la, il faradhi kando, tuzungumzia sunna. Zote mbili ni sunna, hizi zimeangukia wakati mmoja. Je, yawezekana mtu kunuia zote mbili Kwa mara moja. Umeelewa swali sasa? Kielewa swali utafunga break kidogo mpaka ujue rak'atay الطواف مقصودة لذاتها أو لا، وركعتي قبلية الفجر مقصودة لذاتها، هذا لا نختلف فيه. Tushaitaje kwa rak'atay qabliya الفجر tumekubaliana kuwa ni maqsuda lidhatiha, hatuna wasiwasi katika hilo. Tuzungumzia kuhusu rak'atain baada at-tawfa, je, ni maqsuda lidhatiha au la? Ukijua kuwa ni maqsuda lidhatiha ushajua hukumu, ukijua si maqsuda lidhatiha ushajua hukumu yake. Almuhim, naona hapo tutakuwa khabta ashwa, haiwezekani kukusanya baina rakaa mbili kwa sababu ni maksuda lidhatiha, kwa sababu zile ni kwa sababu ya tawaf na hizi ni kwa sababu ya salatu al-fajr, ya fardhu al-fajr. Kwa hivyo utaswali rakaa mbili kando, pamoja na kuwa sura ni zile zile zinazosomwa, na hiyo utaswali rakaa mbili kando, hazitaingiliana. Wallahu ta'ala a'lam. Mas'ala: هل يشترط في قصر الصلاة أن ينوي القصر؟ Masail ya nia ni mengi, lakini tutataja yale ambayo tunaona labda yatuhusu sana, yatugusa. Je, ni sharti kwa yule msafiri anayetaka kukata ile swala yake ayo wakati anaposwali amenuia qasr ndio aweze kukata? Kwa mfano, mtu akasahau, yuko safari, yeye akafikiria kuwa hiyo swala rakaa nne katika fikra yake, amesahau kama ni msafiri. Akianza Allahu akbar ajua arba rakaat, tena haswa akiwa ni wale wa kutamka ndio balaa kabisa, arba rakaati lillah, ashajifunga kikweli, yani huyu amejifunga kabisa, sio? Sasa akianza Allahu akbar akakumbuka mimi musafir, kef na mimi nimenuia kuwa nasali rakaa nne na mimi ni musafir. Je, ni sharti kuwa wakati anaposwali musafir awe amenuia qasr? قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: الصواب أن القصر لا يحتاج إلى نية. Usawa ni kuwa qasr haihitaji nia, bal dukhul almusafir fi salati kadukhul alhadir, kuingia kwa msafiri katika swala yake ni sawasawa na kuingia yule ambaye si msafiri. Yani kama vile yule si msafiri zake ni nne na yule msafiri zake ni ngapi? Ni mbili. Bal law nawa almusafiru an yusalli arba'an lakuriha dhalika, lakuriha lahu dhalika. Bali musafir lau kama atanuia kuswali rakaa nne itakuwa ni makruh kwake yeye kufanya hivyo. Bimaana usawa afanye nini? Aswali rakaa mbili. Wa kanat as-sunnatu an yusalli rak'atayn, sunna kwake ni aswali rakaa mbili. Sio kuwa eti akiswali rakaa nne itabatilika swala yake, la, swala yake ni sahihi, lakini na karaha kwa sababu ni ruhusa ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanavyuoni wengine wakataja kuwa ni makruh kwa mtu mwingine, wasema jaiz la bas bidhalika, lakini Sheikh al-Islam asema la kuriha lahu dhalika. وقال رحمه الله تعالى، katika maneno mengine akazungumza Sheikh al-Islam rahimahullah, قال: وما علمت أحدا من الصحابة والتابعين لهم بإحسان اشترط نية لا في قصر ولا في جمع. Sijui yoyote katika masahaba na tabi'in wale waliowafuata kwa wema ambaye ameweka nia, ameweka sharti ya nia ya kuswali qasr katika safari wala kuswali jamu. Na hii jamu yaingia ndani yake pia kujumuisha swala wakati wa mvua kwa mfano, ama khauf kwa mfano, watu wakaswali kwa mfano salatul maghribi, wakimaliza salatul maghribi ndiyo mvua ikaanza kunyesha kubwa sana, mvua ikafunguka pale pale, wakasema jamani tuswalini pamoja na Isha, ama wakashauriana, muonaje tuswalini na Isha, tuswalini, yalla, simama kuswali na Isha. Si sharti kuwa eti walipokuwa waanza magharibi walikuwa na nia ya kuswali pamoja na Isha, sio sharti. Hakuna yeyote asema ninayemjua katika masahaba wala tabi'in ambaye ameweka sharti kama hilo. Walau nawa almusafiru alitmam kanat as-sunna fi haqqihi ar-rak'atayn. Na kwa mfano msafiri akanuia kutimiza swala yake, itakuwa sunna kwake yeye kuswali raka ngapi? Mbili.
Walau salla arba'an kana dhalika makruhan kama lam yanwihi, na ikiwa ataswali nne itakuwa ni makruh kwake kuswali zile nne. Kwa hivyo hata kama amenuia kuswali nne akakumbuka kuwa ni musafir, azipunguze zifanye ngapi? Mbili vile vile, wala hilo halimdhuru. Qala ولم ينقل قط أحد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أمر أصحابه لا بنية قصر ولا بنية جمع، ولا hajanukuu yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliwaamrisha masahaba wake kwa nia ya qasr katika safari wala nia ya jam', hakuna. Wala kana khulafa'uhu wa ashabuhu ya'muruna bidhalika man yusalli khalfahum, wala hawakuwa makhalifa wake wala masahaba wake wakimwamrisha yoyote ni swali nyuma yao nia kama hii, hakuna. Maa anna alma'mumin au aktharahum la ya'rifuna ma yaf'aluhu al-imam, pamoja na kuwa ma'mumin au wengi wao hawajui kile atakachokifanya imam. Kwa mfano mtu ameingia yuwaswalisha, hakuna mtu yuwajua kwa mfano kuwa huyu atapunguza ile swala yake au ataswali kamili, lakini hawaambii wale watu nyuma kuwa mimi sasa napunguza jamani, nyinyi mtaswali kamili, tieni nia hii ama tieni nia ile. Hakuna alikuwa akisema hivyo. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Sheikh al-Islam akisema mimi sijui, ujue hajui kweli. Nitawapa mfano alipokuwa afanya mjadala na ahlu ta'til wanaokataa sifa na majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, aliwaambia qara'tu akthara min 100 tafsir lisalaf, nimesoma zaidi ya tafsiri 100 za salaf kuanzia mwanzo wa suratul Fatiha mpaka Nas, sijaona hayo mnayozungumza hata kwa mmoja katika wanaovyuoni. Wewe utazungumza nini kwa mtu kama huyo? Hebu nauliza, nani hapa ashapitia Ibn Kathir mwanzo mpaka mwisho? Hata yeye mwenyewe Ibn Kathir peke yake, tafsiri Ibn Kathir mwanzo mpaka mwisho. Sasa wale wanaoviona walikuwa wakimheshimu Sheikh al-Islam kwa sababu alikuwa yuwasoma kweli. Sisi hatusomi. Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi asema mimi ndiyo mwanzo naanza kutafuta elimu hivi, na nafikiri nishasoma takriban mijallad 20,000, lakini ndio mwanzo niko kwenye talab. Wallahi rabbi ya jamaa, khafu Allah, sisi tusoma. Hebu jihesabiwe mijallad uliyosoma mpaka sasa. Wacha mujallad, vitabu kama hivi tu, hivi risala hizi ndogo, usoma ngapi mpaka sasa? Kisha fujo jingi na kuwazungumza maulama, fujo jingi kubwa. Ukiambiwa qala Ibn Taymiyyah, amina kataa. Si usikukwambia ukubali lazima, lakini kuna heshima namna ya kuzungumza. Ama kama mtu azungumza Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad Hanbal, hebu tuwaateni, tilka ummatun qad khalat, wale wana yao kando, tujiangalie sisi madhaifu yetu kando. Wa Sheikh al-Islam anasema mimi sijaona wala hakujapokelewa. Sasa kama wewe ni kidume tuonyeshe. Huyo kwambia haijapokelewa, sijui amepitia vitabu vingapi mpaka kuwa na confidence ya kusema maneno haya. Kisha toa mfano mzuri. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huyu mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ambaye ndiyo qudwa kwetu, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, lamma kharaja fi hajjatihi, alipotoka katika haji yake, salla bihim adh-dhuhra bil madinati arba'an, aliwasalisha adhuhuri Madina raka ngapi? Nne. Angalia istinbati ya nguvu Aliwasalisha raka nne, hakuwaambia jamaa yetu atimiza nne hizi, hakuwaambia. Wasalla bihim al-asra bidhil hulayfa rak'atayn, akatembea alipofika Dhul Hulayfa asri akaswalisha raka ngapi? Mbili, si nne. Wa khalfahu umamun la yuhsi adaduhum illa Allah, au la yuhsi adadahum illa Allah, na nyuma yake kuna umma ambaye hakuna anayejua idadi yake isipokuwa Allah subhanahu. Hajjatul wadaa zaidi ya 100,000 wala hiji pamoja na Mtume sallam. Kulluhum kharaju yahujuna ma'ahu, wote wametoka kwa ajili ya kuhiji pamoja na Mtume sallam. Na wengi walikuwa waongojea lini atahiji Mtume sallam waende na yeye ili wasome ile haji.
Wa kathirun minhum la ya'rifu salat as-safar, na wengi wao walikuwa bado hawajui sala ya msafiri. Imma lihuduthi ahdihi bilislam, imma ni kwa kuwa ndio yuanza kusilimu, wa imma likaunihi lam yusafir ba'd, ama hajawahi kusafiri, la siyama nisa, hasa wanawake. So walikuwepo. Sallu ma'ahu wa lam ya'muruhum bi niyyati al-qasr, wote waliswali na yeye, hakuamrisha mtu yoyote kutia nia ya qasr, akawasalisha rakaa mbili, akatoa salamu na wakatoa salamu kusha bila nia ya qasr. Qala al-allama ibn Uthaymeen wa hadha yaqa'u kathiran, na hili jambo latokea mara nyingi. Yukabbiru al-insan fi salati ar-rubaiyya, mtu aleta takbira katika swala rakaa nne, wa huwa musafirun wala yakhturu ala balihi al-qasr, na yeye ni musafir na wala haipiti katika akili yake kuwa yofanya nini qasr. Lakin baadama yukabbiru ويقرأ الفاتحة أو يركع أو ما أشبه ذلك يذكر أنه مسافر فينوي القصر. Baada ya kuleta takbiratul ihram ama kusoma suratul Fatiha ama kumaliza rak'a, akumbuka mimi ni msafiri. Fa'ala almadhhabi, kwa madhhab ya Hanabila wao wasema yajibu alayhi alitmam, ni wajibu kutimiza. Sheikh Ibn Uthaymeen ni Hanbali, lakini akasema wasahih, lakini kauli sahih annahu la yalzamu alitmam, si lazima kutimiza ile swala rak'a nne, bal yakhsur, atapunguza, li'annahu al-asl, kwa sababu ndio asl kwa msafiri. وكما أن المقيم لا يلزمه نية الإتمام كذا المسافر لا يلزمه نية القصر. كما vile muqim haimlazimu yeye kuwa anaposwali atie nia kuwa iwatimiza, kadhalika msafiri si lazima kwake yeye anaposwali atie nia kuwa yopunguza ile swala. Nafikiri kufikia hapa ili swala pia litakuwa limefahamika vizuri kabisa. Kwa hiyo leo tumechukua masala mawili. Je, yamkinika kwa watu kukusanya baina ya swala mbili, yani kwa rakaa zile zile? Tukaeleza dhabiti yake ni wakati gani yafaa, wakati gani sio sawa, na masala ya swala ya qasr katika safari, je, ni sharti mtu kuweka nia? Na tukataja kuwa sio nini, sio sharti. Tukifaidika na faida hizi mbili itakuwa ni faida kubwa, lillahi alhamdulillah, natarajia na zitatutosha kwa sababu ya wakati. Tasimamia hapo insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.